Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Katika kuzunguka kwangu na kutafuta nimekuta kuna mauqi yani ya ahli sunnati wal jamaa bil Hind. Wanazuoni hawa wameweka mauqi yao ya ahli sunnati wal jamaa upande wa India, na ikatoka fatwa ambayo fatwa hii imenasibishwa vile vile na Wizara al-Awqaf al-Imaratiya ya Imarati. Watu waliuliza suala, hal yusannu dua ba'da salati al-jamaa jama'atan ka an yad'u al-imam wa yu'minu al-ma'mumun, je, inasuniwa kuomba dua ya pamoja kama vile anavyosoma imamu na maamumu wakaitikia? Mfano, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Arju min fadilatikum jawaban kafiyan wa shukran. Naomba kwa fadhila zenu mnipe jawabu iliyokuwa yenye kutosheleza. Kwa hiyo tunaendelea kusoma hizi na tutasoma sana mfano wa hizi na nilikuwa narejea tafsiri ya Imam al-Qurtubi kwa upande wa ile aya 185 ya surati Al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tunasoma hizi zote ili hizi dalili hasa tuzipitie kwenye akwali za wanazuoni na tutafaidika mengi, kwa sababu kila nikipita kwenye akwali za wanazuoni tunakuta maneno mengi sana ya kheri, kinyume na vile ambavyo tunavyosikia sikia watu. Kwa hiyo hii tunaosoma leo imo kwenye mauqi ya ahli sunnati wal jamaa bil Hind, wameiweka kama ni jawabu na ni refu kwa kweli, ni refu jawabu yake, na wameanzia mwanzo kabisa kuonesha kuwa mashru'iyatu dua ba'da salat almafruḍa jahran, usunna wa kusoma dua baada ya sala ilikuwa ya faradhi jahran, yani kwa sauti. Wakataja akwali za wanazuoni, sarihi alayat wakataja, na kama walivyosema hapa mustadillina bima warada, anasema qad takallama fi jawaziha kathirun min a'immati alislam. Shapaona hapo, fa inna mashru'iyyat ad-du'a ba'da as-salati al-mafruḍa jahran, hakika kuomba dua jahra kwa sauti, kinyume na vile watu wanavyoona sunna ni kunyamaza kimya kimya kimya, na kimya kimya wanaokusudia kuwa kimya kabisa, na sauti tunayokusudia sisi hapa jahra ni sauti iliyokuwa imeinuka kidogo, mwenzio anakusikia, anaweza akasoma akanufaika kutoka kwako na ile dua. Na sio jaharan maana yake ni kupiga makelele, huko utakuwa ni upotoshaji, sawa? Ile kupiga makelele haipendezeshi kwenye dini, na hata kwenye Qur'ani imehusiwa hivyo, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kahusia hivyo masahaba walivyouliza, aqaribun rabbuna fanunajia am ba'idun fanunadia, je, Mola wetu tunayemuomba yuko karibu tuzungumze kwa sauti ndogo, almunajah, au yuko mbali tuinue sauti?
Sasa miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu min hablil warid, kuliko hata hii mishipa ya kupitia chakula, maji. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko karibu na samiun mujib, innahu samiun qaribun mujib. Kwa hiyo wanasema kuwa, kwa hiyo kazungumzia tu mwanzo ambayo hatutoenda sana mazungumzo haya, lakini kiufupi kazungumzia kuwa qad takallama fi jawaziha kathirun min a'immati alislam wa fuqahaihi, maimamu wengi sana wa Kiislamu na wanazuoni wa fiqhi wametaja kuwa vitu hivyo ni jaiz, mustadillina bima warada min sarihi alayat, wakataja dalili kupitia aya zilizokuwa wazi, wa majmuu alahadithi an-nabawiyya, na mkusanyiko wa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad dhahaba jamhur ahli alilm wa alayhi almadhahib alarba, na wamesema jamhuri ya wanazuoni, na ndiyo kauli inayotegemewa na madhhabi yote manne. Wa hukiya ittifaqan, na ikatajwa kuwa ni ittifaq ila mashru'iyyati ad-du'a ba'da salam min al-maktubat, herufi ninazosoma mimi ziko ndogo sana. Min al-maktubat, katika sala hizi za faradhi. Wa hadhi ba'd aqwalin fi dhalika. Kwa hiyo akaanza sasa kutaja dalili, akaanza dalili ya mwanzo, fa idha faraghta fansab, akachambua hii aya kuwa inaonesha wazi kabisa. Qala kathirun min almufassirin almuradu bihi idha faraghta min as-salati fansab ila Allahi biddu'a. Kuwa wanazuoni wengi wafasiri wamesema tafsiri ya kauli hii fa idha faraghta fansab, utakapomaliza basi fansab ila Allah biddu'a, tulia, mwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja maneno kama kwenye Durr al-Manthur, wa fi Durr al-Manthur, akataja kauli zilizotajwa kwenye Ad-Durr al-Manthur. Warawa at-Tirmidhi kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 364, na warawa at-Tirmidhi katika juzuu ya 5 ukurasa wa 526. Sawa sawa, eh? Kama nitatokezea kuruka nijulisheni. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu duai asma, qala jawf al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat. Sawa, eh? Akataja hiyo hadithi hiyo, akataja na akataja hadithi warawa al-Bukhari fi tarikhi al-Kabir. Imam al-Bukhari ametaja hadithi dua an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi dubura al-maktubat. Sawa, eh? Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u fi duburi salatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kusali anafanya nini? Anaomba dua. Sawa, eh? Ikisha akataja akwali za wanazuoni wa madhhabi ya Hanafia, yani Abi Hanifa, kupitia hadithi anataja fil bahri ar-ra'iq li Ibn Najim wa an Abi Umama qala qila Rasulullah ayu du'a yasma qala jawf al-layli al-akhir wa dubura as-salawati al-maktubat, rawahu Tirmidhi. Sawa, eh? Tukiotoka hapo hatuendi sana kwa sababu tushazisoma hizo hadithi, eh? Kwa hiyo tunaiashiria tu hadithi. Aqwali al-Malikiyya wakataja kwa Mawahib al-Jalil, wala khilafa fi mashru'iyyati ad-du'a khalfa as-salah, faqad qala alayhi salatu wassalam asma' ad-du'a jawf al-layl wa adbar as-salawati al-maktubat. Ni hadithi ile inajikariri kuonesha kuwa nyakati hizo kwa bora za kuomba dua nyakati za usiku sambamba na wakati wa kumaliza swala za faradhi. Aqwali za Shafi'ia anasema qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' ittafaqa ash-Shafi'i wa al-ashab wa ghayruhum rahimahumullah ala annahu yustahabbu dhikri Allah ta'ala ba'da salam wa yustahabbu dhalika lil-imam wal-ma'mum wal-munfarid wal-rajul wal-mar'a wal-musafir wa ghayrihi, kuwa ina ni sunna inapendezeshwa mtu ni mustahab, kwa maana ya kuwa ni sunna kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa salamu, iwe ni kwa imam, iwe kwa maamum, iwe mtu anasali peke yake, iwe mwanamme, iwe mwanamke, iwe ni msafiri, iwe ni mkazi na kadhalika. Wa yustahabu an yad'u aidan ba'da salam bil ittifaq, na kuomba basi biittifaq ya wanazuoni. Wajat fi hadhihi almawadhi hadith kathira sahiha fi dhikri wad-du'a qad jama'tuha fi kitab al-adhkar. Imam an-Nawawi anasema ukitaka hayo kayasome kwenye kitabu cha adhkar.
Vile vile waqala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu', katika kitabu kingine, qad dhakarna istihbab adh-dhikri wad-du'a lil-imam wal-ma'mum wal-munfarid wa huwa mustahabbun aqiba kulli salawati bila khilaf. Tumetaja kuwa dhikri na kuomba dua kwa imam na maamum na aliyekuwa mtu peke yake inapendezeshwa, bali ni mustahabu na ni sunna bila khilaf. Wa amma ma atada an-nas au kathirun minhum min takhsis dua al-imam, ama mazoea ya kuwa watu wanaomba bisalatai subhi wa al-asr, yani kulikuwa kuna mazoea wanaomba sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Ama hii anasema fala asla lahu, hii kupwekesha hizi tu ukaziacha nyingine, hii haina asl. Wa in kana qad ashara ilayhi sahibu al-hawi, ijapokuwa mwanachuoni sahibu al-hawi yeye aliitaja akasema in kanat sala la yutanaffalu ba'daha kasubhi wal asr wastadbara al-qibla wastaqbala an-nas wa da'a, akataja kuwa sala zile ambazo hazina sala za sunna baada ya hapo mtu atakuwa amekipa, imamu amekipa mgongo kibla na amewaelekea watu na akaomba. Wa in kanat mimma yutanaffalu ba'daha kadhur wal maghrib wal isha, ama ikiwa ni sala ya dhuhuri, magharibi na isha, fayakhtar an yatanaffala fi manzili, basi inapendezesha asali sunna nyumbani. Wa hadha alladhi ashara ilayhi min at-takhsis la asla lahu bal as-sawab istihbabahu fi kulli salawat. Imamu an-Nawawi akasema usunna wa kuomba kwenye dua baada ya hizi sala ni sala zote, hakuna takhsisi ya kuomba kwenye sala moja nyingine ukazitoa. Wakataja kauli za wanazuoni wa madhhabi ya Hanabila, wa yad'u al-imam ba'da al-fajr wal 'asr lihuduri al-malaika. Katika madhhabi ya Hanbali na wao vile vile wakataja kuwa sala ya alfajiri na sala ya alasiri inatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu kuna riwaya ya hadithi inayoonyesha kuwa sala hizi zinahudhuriwa na malaika. Fa fihima fa yu'minuna ala ad-du'a, hao malaika wanaitikia dua. Wal asah wa ghayruhuma jazama bihi sahibu al-muharrir wa ghayruhu walam yastahibbahu shaykhuna ba'da al-kulli ghairi amrin 'aridin kastisqa wastinsar. Kiufupi takhsis kidogo ina akwali za wanazuoni. Haya, twende kwenye mashruiyat rafi fi du'a ba'da salam, kuinua mikono. Warada fi min alhadith ma balagha had mutawatir. Kwa hiyo inna min almashru' aidan raf'i alyadayn fi du'a, kwa hii dua inayoombwa baada ya sala, basi na sio baada ya sala, dua hasa, basi imesuniwa sana kuomba na kuinua mikono. Tena hadithi zake zimefikia hadi tawatur, yani hadithi mutawatir ma'nan. Tumefahamiana eh? Wa qad sannaftu fi dhalik au sunnifat fi dhalika almusannafat minha risalat Suyuti, na kumetungwa vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu hivyo Fadlul Wi'a, tushakisoma hicho kitabu, tunakumbuka eh? Hapa shekhe anakiashiria. Dhakara fiha nahwu 100 hadith, ametaja karibu hadithi 100, sio tulizoziona, karibu hadithi 59. Inawezekana yeye kahesabu na baadhi ya riwaya ambazo zimejikariri mule ndani. Tumefahamiana eh? Kuna baadhi ya riwaya zimejikariri mule, inawezekana naye kazihesabu zote. Waqala fi tadribi rawi, na amesema kwenye kitabu kinachoitwa Tadribi Rawi, wa minhu ma tawatara ma'nahu ka hadithi rafi al-yadayn, miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuwa mutawatir basi ni hadithi zinazozungumzia kuinua mikono kwa kuomba dua. Kwa hiyo hii ni suala mutawatir. Waqad jama'tu fi juz'in lakinnaha fi qadaya mukhtalifa, nimeziingiza lakini zinahusu kwenye qadaya mukhtalifa, yani hizo dua zimehusu katika matukio tofauti. Fakullu qadiyatin minha lam tatawatar wal qadr al mushtarak fiha wa huwa ar-raf' 'inda ad-du'a tawatar bi'tibari al-majmu'. Kweli hadithi inawezekana usiione imepokewa na makundi mingi hadithi hiyo hiyo moja, lakini mkusanyo wa hizi hadithi zote katika kuzungumzia swala akainua mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi imefikia tawatur. Ili swala la kuinua mkono basi limefikia tawatur. Hapo yote katoa kama utangulizi wa lile swala lililoulizwa. Sasa anakuja kwenye wa amma mashru'iyyatu du'a aljama'i ba'da salam wa huwa muraduna fil jawabi alayhi. Ama kusema je, kuomba dua ya jamaa baada ya sala usheria wake ukoje? Na ndiyo suala hasa anasema lililoulizwa. Wa maanahu, maana ya hili suala, anna al-imam au ghayruhu yad'u ba'da salam, imamu atakuwa anaomba au mtu mwingine yoyote aliyekuwa pale atakuwa amepewa yeye kufanya nini? Kuomba. Sawa eh? Hii ndio maana yake.
Wa al-akharun, na wengine waliokuwepo pale, yuaminuna, wanaitikia amin. Waqad warada fi dhalika hadith wa athar, hapo pamepokewa hadithi na athar za masahaba na wengineo tabi'in. Fi tafsiri Ibn Kathir mfano, faminha, katika tafsiri Ibn Kathir, fi Musnad ad-Dailami, tafsiri Ibn Kathir juzu ya kwanza ukurasa 52, katika Musnad ad-Dailami juzu ya pili ukurasa wa 225, an Ibn Abbas marfu'an, hadithi ya Ibn Abbas inasema hivi: ad-da'i wal mu'ammin sharikani fil ajr, mwenye kuomba na mwenye kuitikia wako shirika katika kupata ujira na thawabu, wanashirikiana. Walqari'u walmustami', na mwenye kusoma na mwenye kusikiliza, fil ajri sharikan. Walalimu walmutaallimu, na mwanazuoni anayesomesha na almutaallim, na yule mwanafunzi anayesoma, fil ajri sharikani. Imetajwa hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Manawi fi Faid al-Qadir, mwanachuoni mwingine katika Faid al-Qadir amesema, kama dalla alayhi lafdhu at-tanzil, ipo dalili ndani ya Quran. Qala ta'ala, Allah anasema qad ujibat da'watukuma. Sawa eh? Nabii Musa na Harun waliomba dua. Sawa eh? Waqala fi mubtadi al-aya, waqala Musa rabbana innaka qad ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al-alim. Kwa hiyo qala qad ujibat da'watukuma fadalla ala anna Musa huwa ad-da'i wa Harun yu'min. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa Nabii Musa alikuwa akiomba na Nabii Harun akifanya nini? Akiitikia amin. Wasammahu da'iyan, na akaitwa mwenye kusoma, liannahu litamini alayhi mushariku lahu fi du'a, kwa sababu kule yeye kuitikia amin na yeye ameshirikiana naye. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo ni sahihi mtu aliyekuwa anaitikia amin akisema, ah, mbona nilikuwa nakupigia simu? Ah, tulikuwa tunaomba dua. Wakati yeye alikuwa anafanya nini? Anaitikia amin. Akisema tulikuwa tunaomba dua, maana yake wote wako wameshirikiana katika hiyo dua. Tumefahamiana eh? Wa fi Mu'jam at-Tabarani juzu ya 4 ukurasa wa 21, an Abi Hurairata, an Abi Habira, so Huraira, an Habib bin Maslama al-Fahri wa kana mustajaban, ikatajwa hadithi ambayo jana tuliashiria kidogo. Wa kana mustajaban ay lid'wa au liddu'a, alikuwa huyu sahaba dua yake hairejeshwi. Waqala linnas, akawaambia watu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yajtami'u malaun, hawatokusanyika watu, fayad'u ba'duhum, baadhi yao wakaomba dua, wayuaminu sairuhum, wengine wakaitikia amin, illa ajabahumullah. Sawa eh? Illa Allah subhanahu wa ta'ala anawaitikia na kuwajibu na kuwapa walichoomba. Qala fi Majma'i Zawaid juzu ya 10 kurasa 266, rawahu at-Tabarani wa rijalu rijalu sahih ghaira Ibn Luhay'ah wa huwa hasanul hadith. Amesema mwanachuoni kwenye Majma' az-Zawaid al-Imam al-Haythami huyu anasema hadithi hiyo rawahu at-Tabarani, ameipokea Imam at-Tabarani, na wapokezi wa hadithi hiyo ni rijalu sahih, ni wapokezi wa Sahih al-Bukhari, isipokuwa huyu Ibn Luhay'a, na yeye si dhaifu hivyo, ni hasanul hadith. Hadithi yake ni hasan, ni mtu aliyekuwa daraja yake ni nzuri. Tumefahamiana eh? Yani hadithi anaipokea yeye inapata daraja ya hasan, ni hasanul hadith, yani haambiwi huyu ni dhaifu. Tumefahamiana eh? Wa fi Majma' az-Zawaid juzu ya 9 sasa kwenye Majma' az-Zawaid ukurasa wa 497, an Sa'd bin Abi Waqqas anna Abdullah bin Jahsh qala lahu yawm Uhud ala tad'u Allah, huyu bwana alimwambia humuombi Mwenyezi Mungu. Fakhallu fi nahiyatin fadaa Sa'd, yule bwana aliambiwa an Sa'd bin Abi Waqqas anna Abdullah bin Jahsh qala lahu, Abdullah bin Jahsh kamwambia Sa'd bin Abi Waqqas, si uombe dua. Fakhallu fi nahiyatin fadaa Sa'd, wakakaa pembeni, Sa'd akaomba, faqala ya Rabb idha laqita aladu falaqini rajulan shadida, idha laqitu aladuwa falaqini rajulan shadidan ba'su shadidan uqatiluhu wa yuqatiluni fik, Thumma rzuqni adh-dhafara alayhi hatta aqtula wa akhudha salaba au salba wa akhudha salba. Fa amana Abdullah bin Jahsh. Saad bin Abi Waqqas aliomba dua na Abdullah bin Jahsh akiitikia dua hiyo. Saad aliomba dua hii, ya Rab, mimi nitakapokutana na adui nikutanishe na adui aliyekuwa yani mpambanaji hasa, mpiganaji wa kweli kweli, usije ukanipa adui aliyekuwa mwepesi mwepesi. Shadidan hardu, upiganaji wake sio wa kitoto. Ukatidu, nipambane naye, wa yukati na mie apigane na mie kisawa sawa. Thumma rzuqni dhafara alayhi, ikisha ya Rabbi nijalie nifanye nini? Nimshinde. Sawa eh? Hatta aktula, mpaka nifanikiwe kumua. Wa akhudha salba, sawa eh? Na nichukue gawira yake. Umeiona? Fa amana Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Jahsh akaitikia. Rawahu Tabarani wa rijalu sahih, intaha. Wa rawahu al-Hakim. Kwa hiyo hadithi hiyo ni sahihi na amepokea Imam Tabarani na wapokezi wake ndio wale wale wapokezi wa Sahih al-Bukhari. Wa qala hadha hadithun sahih ala sharti Muslim, na akasema hadithi hii nyingine ni sahihi katika sharti ya Imam Muslim. Wala yukhrijahu, isipokuwa wao Bukhari na Muslim hawakuitoa. Wa qala adh-Dhahabi fi at-Talkhis, Imam adh-Dhahabi katika kitabu at-Talkhis akasema ala sharti Muslim, hadithi hiyo iko katika sharti za Imam Muslim, maana yake ni hadithi iliyokuwa sahihi, haina utata katika usahihi wake. Sawa eh? Wa min aqwali ahli ilm fi du'a al-jama'i dubur al-maktubat, halafu akataja aqwali za wanazuoni. Sasa hizi hadithi walizozitaja na hizi tafsiri ya iliyotajwa hapa za wanazuoni tofauti, yote kwanza inatengeneza kitu kinachoitwa mashru'iyat ad-du'a al-jama'i, kuwa kuomba kwa pamoja ni jambo la kisheria katika dini. Sijui mmepata? Yani ile hizi dalili zote zilizotajwa hapa haraka haraka zinaonesha kimsingi tu ile kuomba dua kwa pamoja, mmoja anaomba wengine wanaitikia, si jambo la bid'a kabisa. Iwe dua hiyo imeomba wakati wote. Kwa hiyo wale ambao wanaosema kuomba dua kwa pamoja ni bid'a si wa kweli, au hawakusoma au hawajui au hawajayaona haya, au kama wameyaona wameyafumbia macho. Sawa eh? Kwa hiyo Nabii Musa akaomba, Nabii Harun alikawa yeye ni muitikiaji wake. Sawa eh? Ibn Abbas kapokea hadithi na inayozungumzia wanashirikiana mwenye kuomba na mwenye kuitikia. Sahaba wa Mtume swalla sallam ambaye mustajaba da'wa, sawa eh? Yeye naye aliomba dua na watu wakafanya nini? Alisema kuwa amepokea maneno kutoka kwa Mtume swalla sallam, baadaye alikuja kuomba dua, lakini aliwathibitishia watu akawaambia Mtume swalla sallam amesema la yajtamiu mala'un, hawatokusanyika watu wakati wowote, fayad'u ba'dhum wa yu'minu sa'iruhum illa istajaba Allahu au ajabahum Allah, illa Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atawaitika. Zote tushazisoma, ziko hapo juu. Nimejaribu kuzikusanya tu kukuonesha kuwa hizi zote zinajenga kitu ambacho cha kuonesha kuwa dua ya pamoja ni sunna thabita kupitia Quran kwa hao mitume na kupitia kwenye hadithi za Mtume sala sallam na kupitia masahaba zake. Kwa hiyo kama kuna kitu kinaitwa salafu saleh, basi huko kote kumeingia. Maana kuna watu wanauliza masuala ya maajabu, hili limeanzwa kaanzisha nani? Na huyo alioanzisha yeye ana akida gani? Sasa tukisema hivi naona tutauliza masuala mengi ya mfano hayo. Sawa eh? Kwa sababu utaanzisha, mtu akikuuliza, hicho kitabu kinachozungumzia hicho nahau hicho kaanzisha nani hicho kitabu? Au kama kitabu cha tauhidi kaanzisha nani hicho kitabu? Au fani fulani ikaianzisha nani fani hiyo? Funun tele zimekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kinachotizamwa, je, kuna mwega? Yaani kuna dalili ya msingi inayoonyesha hili jambo linakubalika kisheria? Ishakuwepo ile dalili ya msingi ya kuonesha hili jambo linakubalika kisheria, kwa hiyo jaiz. Na wewe unakuwa huna hoja tena ya kusema kuwa lazima nipate hoja ya kuwa katika darsa, kwa sababu kinyume cha hivyo itakuwa sasa kwenye kila darsa sasa. Pahali gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomesha ahkama tajwid? Si umenifahamu?
Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna ikhfa, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi? Itakuwa mashaka matupu.